Ndugu mtazamaji, leo hii tuna mwendelezo wa historia ya hapa Dodoma katika uwindaji. Taongelea uwindaji kwa sababu mimi hapa Chifu Lazaro Masuma Chihoma, historia yetu sisi mpaka kuingia hapa Dodoma ilikuwa ni uwindaji. Babu yetu hiyo mzee Mpelembi walimuita ili jina Mpelembi ni kwa ajili ya uwindaji. Kwa hiyo itabidi leo tujifunze namna ya kuwinda ilikuwa vipi hapo nyuma. Maana watu wanasikia tu alikuwa muwindaji muwindaji, na wengi walikuwa hawaoni uwindaji ni nini. Uwindaji, ndugu mtazamaji, vifaa vinavyotumika katika mawindo, ukiwa na upinde huu hapa ndio upinde. Kwa hiyo ukiwa na upinde unatumia na hiyo mishale iliyoko hapo, nayo vile vile ni muwindaji. Katika uwindaji ukiona na upinde ni yule ambaye anaweza kuwinda wanyama wale wa kawaida kama tandala, digidigi, wanyama wengine tu ambao ngozi yao ni laini, unaweza kumtoboa kwa upinde. Wanyama wakubwa kama tembo ulitumika mkuki. Pia wanavyoona huu mkuki, lakini hakuweza kuutumia tu kwa kuutupa hivi hivi. Maana mkuki kutupa ni hivi, lazima ushike hivi, aufanye hivi, aufanye hivi, upate nguvu au uachie. Lakini kuna utofauti kipindi hicho, kabla ya bunduki hazijaja na mtu anahitaji kuua mnyama mkubwa kama tembo. Mkuki huu niliokuonesha ndugu mtazamaji, mkuki huu ulikuwa unawekwa kwenye moto. Wanakoka moto kama yuko kwenye kundi la tembo, maana walikuwa na muujiza katika uwindaji. Anaingia kwenye kundi la tembo na yeye anakuweko mle mle, atatafuta kuni, atawasha moto, tembo hawauoni mpaka anachukua mkuki huu anauchoma, unakuwa mwekundu tayari. Anamchoma tembo sehemu ambazo anajua hapa nikimchoma mkuki utaingia sehemu ambayo tembo anaweza akafa. Atamchoma huu mkuki, tembo ataviringita hapo, na kwa sababu ulikuwa unawekwa sumu hapa kwenye eneo hili hapa. Kwa hiyo ile damu ikija kugusa hapa inarudi nyuma kwenye tembo, tayari sumu inaingia kwenye mwili wa tembo, mwishowe tembo yule atakufa. Kwa hiyo walikuwa na muujiza huo, anakoka moto kwenye kundi la tembo mpaka mkuki huo unakuwa mwekundu kabisa, yani kama vile anataka kufua chuma, lakini sasa ndiyo hivyo, ili akipeleka kwenye mnyama unakuwa mwepesi kuingia katika mnyama. Kwa hiyo babu yangu huyu Mpelembi alikuwa ni mwindaji. Nilikuonesha hapa mishale na upinde. Alikuwa kama anawinda wanyama wadogo, akimaliza mishale basi anabaki na hizi rungu. Hii rungu hapa kwa lugha ya Kigogo inaitwa nyorere. Nyorere hii ili unaona imechongoka upande mwingine ilikuwa na ncha. Huko kwenye ncha ni kwa ajili ya kulenga sabaha, alafu akitupa hiyo hiyo inaenda imenyoka. Na hii inaitwa nyorere, hii hapa inaitwa tu lungu au nhumbi ya kawaida. Kwa hiyo hii nayo vile vile ilisaidia kupiga wanyama wadogo wadogo hao digidigi na wanyama wote wale ambao wanaweza kukabiliana na uzito wa hii na akafa. Kwa hiyo huyu babu yangu mzee Mpelembi alikuwa na hiyo elimu ya kukoka moto kwenye kundi la wanyama, na yeye pia alikuwa hawezi kukaa sehemu ambayo haina wanyama. Akikuta sehemu hiyo wanyama wameisha, anahama, anaenda kwenye sehemu yenye wanyama wengi, anahamia pale na familia yake. Ataondoka waende kuwinda, atamwacha mama hapo. Kutokana na elimu walikuwa wanaitumia, watakuwa waacha watoto wadogo hapo, watapita simba, watapita chui, watapita fisi, lakini si ajabu hawawezi kuzuliwa na wale wanyama kutokana na mizizi ambayo anaitumia kuweka pale. Kwa lugha nyingine ya Kigogo tunasema walikuwa ile miji yao wanazindika. Kwa hiyo akizindika, akifika pale mnyama anadharau, hawezi Fanya lolote kwa wale wa familia iliyoko pale. Simba walikuwa wanaweza kuweza wakusogea wakalala pale pembeni kwa kutokana ule mwanga wa moto, lakini hawazuru. Ndiyo chanzo sasa huyu Mperembi mwanzo kabisa anakuja ni mtu aliyetoka Mwanza mwaka 1911, 811, samahani, 811, akiwa katika wilaya hii ya Manyoni. Alitoka huko Manyoni ndiyo kakaja hapa kwenye shule ya msingi ya Dodoma Makulu, akamkuta mwenyeji wake ambaye alikuwa anaitwa Nhakanza. Alikaa hapo kwa Nhakanza. Sasa zamani kupata sehemu na maeneo ya kuishi ilikuwa inatokana na mtu akipata maji, kama hicho kisima mnachokiona ndugu mtangazaji kila siku, watazamaji kila siku nawaeleza kuhusu kisima kile. Kile kisima alikipata huyo Mperembi, ndio mwanzo wa kupata na yeye eneo lake lile la Bwibwi, kuanza kuishi kule kabla ya jina la Bwibwi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kuhusu uwindaji ni leo tukaona tujifunze namna uwindaji. Kwanza wawindaji walikuwa na hiyo elimu ya kuweza kuwa kwenye kundi la wanyama na yeye asionekane. Kwa hiyo babu yangu huyo kuingia huku nao miaka hiyo alikuja kwa ajili ya uwindaji na kuuza meno ya tembo, akawa anaishi katika eneo hilo la Bwibwi, kipindi hicho likitambulika kama eneo la Wambukwa Mnyambwa wenye sima mbuga ya Mperembi, kwa lugha Kigogo tuliitwa hivyo. Lakini baadaye wakaja watu ndio kutumbukia katika kile kisima, ndio ikaja ikabadilika kuitwa Bwibwi. Ilibadilika kwa sababu kisima kimebwia, watu wengi wameingia kwenye kisima. Kwa lugha ya Kigogo nasema lyabwiga, lyabwigawa yetu. Kwa hiyo ikaitwa ile kitongoji kikaitwa hilo jina la Bwibwi. Ni himaya ya Mperembi ambaye mlisi wake wa kwanza alikuwa anaitwa Motiani, mlisi wake wa pili alikuwa anaitwa Hisi, mlisi wake wa tatu alikuwa anaitwa Chihoma, mlisi wake wa nne alikuwa anaitwa Mkupe, mlisi wake wa tano akaitwa Masuma, mlisi wake wa sita aitwa Chifu Lazaro Masuma Chihoma. Toka kwa Mperembi kunakuja mimi nakuwa seme ni wa saba, ndio mimi na ipo naendeleza katika himaya hiyo matambiko. Tulizaliwa wengi wametawanyika zetu hapo awali. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hii tulikuwa tunaongea tu mafupi hayo kwa ajili ya uwindaji. Jue namna walivyokuwa wanawinda. Na hapo nyuma uwindaji ilikuwa ni kazi. Alitoka mtu kwenye uwindaji akawa mfugaji, alitoka kwenye kilimo akawa mfugaji. Kwa muwindaji alibadilisha nyama na nafaka kabla ya Mwarabu kuanza kuja kuwanunulia meno ya tembo, ngozi za chui. Walikuwa ni nyama sasa ndiyo inayotumika kubadilisha nyama na nafaka, mpaka baadaye zile nafaka anabadilisha na ng'ombe. Ndugu mtazamaji, nafikiri niliona leo nidokeze kuhusu uwindaji. Vifaa vyake ni hivi ulivyoviona hapo. Asante sana. Tusiache kutazama channel hii ya Mikono Salama. Huu ni mwendelezo. Usiache kututazama kwa siku nyingine ijayo. Tutaongelea kuhusu mambo mengi ambayo yako hapa yanatakiwa mwananchi ajifunze. Tutaongelea kuhusu uchongaji, lakini ni hapo baadaye. Kwa leo hii naomba mtazamaji We usiache, usikae mbali siku zote na chaneli hii ya Mikono Salama, itakuletea mambo mengi ambayo hukutegemea kuyajua katika kipindi hiki cha miaka hii ambayo mimi natoa elimu hii. Asanteni sana ndugu zangu, wengine mnaotaka kunipata katika namba yangu ya simu ni 0755 43 35 63. Nitarudia 0755 43 35 63. Chifu Lazaro Masuma Chihoma. Asanteni sana ndugu watazamaji, karibuni katika darasa hili kupitia chaneli yetu hii tukufu ya Mikono Salama. Asanteni sana.